Kutoka Tanzania na Uganda kuja kusherekea siku muhimu sana, siku ya Mara Day. Siku hii ina umuhimu sana, ndio maana unaona unafanywa kila mwaka. Mwaka uliopita tulikuwa Tanzania, mwaka huu tuko hapa, na inshallah Mungu akitujalia mwaka ujao pia tutaenda tena kwa wenzetu wa Tanzania kusherekea siku huu. Uhifadhi wa mito, uhifadhi wa wanyamapori, uhifadhi wa msitu na mazingira ni muhimu sana kwetu sisi kama Wakenya na tena wanajumuiya. Tumerithi bunga hizi pamoja na mito na mazingira haya kutoka mababu zetu waliotumia muda mrefu kuhifadhi, kwa sababu walikuwa wanajua umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Ni lazima tena ni jukumu kwetu kuhifadhi mazingira ili tuweze kuachia watoto wetu na wajukuu wetu pia wapate kujinufaisha na kuwa na umuhimu wa mito, wanyamapori. Mnajua ya kwamba Mara na Serengeti zinajulikana dunia nzima, inajulikana dunia mzima. Ndio maana tunapata watalii kila wakati wakitoka kutoka eneo mbalimbali duniani kuja hapa kujifurahisha, kuona wanyamapori, kupumzika, na wakituletea sisi pia hela kama nchi ya Kenya. Kwa hivyo tunawashukuru sana wakaazi wa hapa, maanake nyinyi ndio mnachukua fursa ya kwanza, saa zingine hata kujinyima aidha ardhi ama mipaka ambayo mngependa kulisha malisho ya wanyama ili muhifadhi wanyama pori. Na tunaomba sisi kama serikali na kama Wakenya tunawarudishia shukrani sana, na muendelee kufanya hivyo, maanake Mara na Serengeti sio yetu peke yetu, ni ya Kenya mzima, ni ya jumuiya yote, ni ya Afrika yote, ni ya wana dunia wote, sivyo? Tukisema watu waje Kenya wakuja kama watalii, lazima tuhifadhi sehemu ambayo watakuja. Ningependa tena kutuma salamu kutoka Rais Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Mnajua ya kwamba ikija upande wa mazingira, number one katika nchi yetu ya Kenya na bara mzima ya Afrika, rais anachukua muda mwingi sana kutuongelesha juu ya kuhifadhi mazingira. Amekuwa champion. He's become an environmental and a climate change champion, not just in Kenya and in Africa, but in the world. His Excellency the President takes every opportunity in an international platform to talk about climate change, its effects on us as Africans and Kenyans, and what can be done to mitigate, to adapt, and to adjust so that we have basically sustainable climate action across the globe. Therefore, tunamrudishia shukrani Rais. Ningependa kumalizia kwa kusema ya kwamba tena nitachukua hii muda kuambia asanteni.
Kuhakikisha uundwaji wa kamati ya maji Dakio la Mara na kuunda jumuiya za watumia maji 8 katika Mto Mara. Nazipongeza jumuiya za watumia maji katika bonde hili kwa kutekeleza majukumu yake, japo bado zinahitaji kuwezeshwa ili kuendelea kufanya kazi ya kulinda na kutunza vyanzo vya maji katika jumuiya na eneo la bonde hili. Jumuiya hizi zimekuwa zikichukua hatua za kisheria kwa wale wote ambao wamekuwa wakifanya uharibifu wa vyanzo hivi vya maji. Tunawataka waendelee kuchukua hatua hizo na pengine wawe wakali zaidi ili kuhakikisha kuwa rasilimali hii haichezewi. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuhamasisha taasisi, wadau na jamii kwa ujumla kuendelea kuongeza juhudi katika harakati za usimamizi wa rasilimali za maji katika bonde hili la Mto Mara.
Miongozo iliyopo itumike ili kuwezesha jamii vizuri, hususan katika masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sote tunakubaliana kuwa mabadiliko haya ya tabia nchi yameendelea kuleta athari kubwa katika bonde hili na nchi au ukanda wetu kwa ujumla. Jana Profesa Lumumba alituambia mabadiliko haya yamesababisha hata mvua kuwa zinanyesha kama zimetumwa na shetani. Misimu yetu ya kupanda imebadilika. Sasa sote kwa pamoja tuhakikishe tunatunza mazingira ili kuhakikisha kuwa basi mabadiliko ya tabia nchi na athari zake haizikumbi eneo letu la bonde la Mto Mara. Ndugu mgeni rasmi,
Jina Mara ni jina nzito kabisa. Narok, samahani, Mara ni jina ambayo ni muhimu, ndio inasherehekea, ndio siku ambayo ya leo inasherehekea. Vile mmesikia kuna mambo mengi, rasilimali, na jina pia ni imetambaa, inajulikana, jina maarufu kabisa. Sisi hapa jimbo letu la Narok, jina Mara imebeba karibu institution karibu tatu. Najua kuna Masai Mara University, jina tayari iko kwa Masai Mara University. Kuna tena chuo ambayo inaitwa Narok TVET ambayo pia imefanya hiyo jina iwe itambulike kabisa. Na kwa sub counties tuko na sub county tatu ambayo inabeba jina Mara. Tuko na Transmara ambayo ni inaitwa Transmara Magharibi, tuko na Transmara Mashariki na tuko na pia Transmara Kusini. Sasa hiyo ni dhihirisho kwamba jina hii ni muhimu kabisa na inahitaji ni mzito. Na nashukuru nimesikia leo mwanzo kwamba wenzetu majirani Tanzania imebeba jina mkoa mzima. Kuna mkoa inaitwa Mara, wako mbele yetu hapo kabisa. Kwa hivyo nataka niseme kwa hii kikao kwamba sisi kama watu wa jimbo wa Narok tutashirikiana na wadau wote. Vile tumesikia kuna changamoto kwa sababu mambo ya Mara, changamoto kama vile mambo ya uwindaji haramu, ukataji wa miti ovyo ovyo, ukulima pengine karibu na mbuga ya wanyama na hata ufugaji ndani ya mbuga ya wanyama kwa Mara. Tunakabiliana sawa sawa tukishirikiana na wadau wote, serikali kuu na serikali ya ugatuzi.
Celebration promotes conservation efforts to protect this unique ecosystem from threats such as deforestation and other anthropogenic activities, pollution, and climate change. Honorable Chief Guest, the Mara ecosystem, located in the borderlands between the Republic of Kenya and the United Republic of Tanzania, is a home of a rich variety of wildlife, including the big five. To mention them, lion, leopard, elephant, buffalo, and rhino, as well as numerous other species of mammals, birds, reptiles, and insects. One of the most famous features of the Mara ecosystem is the annual Great Migration, actually cherished with the seven wonders of the world, where millions of wildebeest, zebras, and the gazelle migrate from the Serengeti in Tanzania to the Masai Mara in Kenya. This migration is an event which is crucial for the survival of the species and attract tourists from around the world. In that sense, we call it the Masai Mara and the Mara Basin ecosystem is a global public goods. Is not merely an asset for the two riparian countries, is a global asset. Ni mali asili ya watu wote duniani. Tuna wajibu wa kuitunza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo mengi yameongelewa hapa. Wanafunzi wa shule wamenena. Tunahitaji tufanye kazi za ziada.
Tunahitaji kuwekeza katika rasilimali fedha. Tuweke mifumo vizuri katika serikali zetu za kitaifa, serikali za ugatuzi, serikali za local government authorities kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuheshimu hiyo ili sherehe zetu za Mara na miradi mbalimbali ambayo inafanyika iweze kutekelezeka. Vinginevyo tunachokiona leo kidogo kidogo tunajaribu kupoteza hii maliasili. Honorable Chief Guest, it is therefore important for both countries, as I said, to enhance cooperation through joint conservation programs, management plans, and regulatory frameworks to help in conserving the ecosystem. It is also important to strengthen anti-poaching initiatives and enforcing wildlife protection laws, which are essential for safeguarding endangered species and preventing illegal hunting and trafficking.